Nay wa Mitego ameibuka na kumkumbuka Soka. Utakumbuka huyu ni kijana ambaye ni mwanaharakati ambaye amepotea miezi 3 iliyopita, anaitwa Deusdedith Soka. Ni mwanaharakati lakini pia ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha wilaya ya Temeke. Ni miezi 3 sasa hivi imepita mara baada ya Soka kupotea. Nay wa Mitego amemkumbuka sana Soka au vipi bana? Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika na kusema, kusema kweli kabisa, ishu ya Soka inanifanya niumie sana. Yaani kama utani tutasahau kuhusu kijana mwenzangu huyu na tutaendelea na shughuli zingine. Real? Akaweka alama ya swali na kushangaa. Nawaza mambo mengi sana. Kama sisi wa Tanzania ni watu wa kupuuza hata mambo mazito hivi. Kwa hiyo anaona kama watu wame step up, wameacha zile movement za kumlilia Soka, bring back Soka, ni kama zimeisha hivi au vipi? So Nay wa Mitego yeye anachokizungumza ni kwamba hii inamuumiza sana kwa sababu watu wanasahau kijana mwenzao mwanaharakati ambaye alikuwa anapigania haki katika chama hicho cha Chadema, na anasema kwamba watu kweli wanapata hiyo amini huo muda wa kuendelea na shughuli zingine na kumsahau Soka. Ndio maana akauliza hapa real. Lakini pia yeye kama Nay wa Mitego anawaza mambo mengi sana. Sumeelewa vizuri. Sisi kama Watanzania ni watu wa kupuuza hata mambo mazito hivi, ameandika Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake huo wa Twitter. Amemkumbuka sana Soka. Huyu anasema so sad, huyu anasema TZ, huyu anasema da, huyu anasema personal, what I can understand is that to this day he is healthy and we hope he'll turn to citizenship in the same lifetime so that he can expose those who betrayed him. Huyu anazungumza kwamba yeye anachokiamini kwa mtazamo wake anafahamu kwamba mpaka kufikia leo hii jamaa ana afya njema na huko aliko Soka huyu jamaa anaamini kwamba atarudi uraiani kuendelea na maisha yake kama kawaida, lakini pia atawataja tu watu ambao walimsaliti. Okay, huyu anasema watesi wanaogopa vijana wenye msimamo kama Deusdedith Soka, na ndo maana kutwa Tundu Lissu anapigwa vita, ila Freeman Mbowe anasifiwa na CCM kozi yeye ni daraja lao la kuvuka. Okay, yeye ameandika hivyo. Huyu anasema those who took him are there. They know each other and their purpose was not fulfilled. Right now they are thinking of a good way to release him without causing any panic, although the panic must be there in certain way. Okay, wewe unasema waliomchukua huyu jamaa si ndio wapo, lakini kitu ambacho walimchukua ama ile sababu ambayo ilimfanya wamchukue hawakupata kile ambacho walikuwa wanakitaka kwenye nia yao ya kumchukua, lakini sasa hivi wanafikiria njia nzuri ya kumrudisha ama ya kumwachia bila kusababisha tension ama wananchi kupanic na vitu kama hivyo. Huyu anazungumza kwamba japokuwa panic itakuwepo kwa namna moja ama nyingine. Huyu anasema hakika wajinga ndio waliwao, kutazama watatazama lakini hawataona, kusikia watasikia lakini hawataelewa. Itikadi na wanaharakati umewafunga macho baadhi ya vijana ili wasione kuwa siasa ziitwazo upinzani ni biashara ya mtu ama watu. Okay. Wanasema mwenyekiti mwenyewe hakemei vijana wake kutekwa, wengine anawakimbia wakikamatwa. Huyu baba sio mtu kabisa, yeye ndiyo ametufikisha hapa kwa miaka 21 na bado anataka kuendelea kutesa wengine kwa miaka 5 mbele. Awe na huruma.
Okay, huyu anasema Soka akijua kama Chadema chini ya Freeman Aikael Mbowe imemsaliti kwa kiwango hiki, atatamani arudishe muda nyuma walai. Sema vijana tunaumizwa sana bila kujua exactly tunachopambania ama kwa kuzungukwa na tunawaamini. Okay, huyu anasema kamanda na kijana mwenzangu inauma sana. Nguvu ya nchi ni vijana, maamuzi magumu ni ya vijana, busara na maonyo ni kusikiliza wazee. Soka kapotezwa na vyombo vinavyolinda wananchi. Wenzetu Kenya juzi wameandamana mpaka watu wameachiwa. Vijana tuanze, I mean, vijana Tanzania tuamke. So comment ni nyingi kwelikweli, kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake kuhusiana na sakata la Soka. Nay wa Mitego amesema kweli hapa inamuuma kuhusiana na ishu hiyo ya Soka. Waona mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Nay wa Mitego amekizungumza? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.